Na ndio maana mwanzo kabisa nilikueleza hivi, moja ya sababu zinazopelekea njaa kuwepo kwa sasa au mfumuko wa bei za bidhaa za chakula kuwepo kwenye nchi mbalimbali kwa sasa ni kwa sababu ya kukosekana kwa mvua kwa wingi. Inapokosekana mvua kwa wingi, uzalishaji unakuwa mdogo wa mazao ya chakula. Uzalishaji unapokuwa mdogo, hakuna bidhaa za kutosha za chakula kwa wingi sokoni. Kwa hiyo kinachotokea ni mfumuko wa bei kuwepo, na ndiyo maana ukifuatilia kwa sasa kwenye nchi nyingi kuna mfumuko wa bei ya vyakula. Taratibu tu utalipata kwa kina. Sababu iliyopelekea mvua kuwa chache mwaka huu ni dhambi, na dhambi zinazogusa sehemu ya ardhi ndiyo chanzo. Dhambi zinazogusa sehemu ya ardhi ndiyo chanzo. Ngoja nikupe mfano wa dhambi mbili zinazogusa sehemu ya ardhi, afu tuombe. Dhambi ya kwanza ni dhambi ya umwagaji damu. Inaweza ikawa ni kuua au utoaji mimba. Dhambi ya umwagaji damu inaweza ikawa ni kuua au utoaji mimba. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 8 hadi wa 12. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 8 hadi wa 12. Mpendwa, siku zote kwenye eneo au kwenye nchi, ndani ya nchi hiyo pakiwa pana matukio ya mauaji na damu za watu zikawa zinamwagwa, au pakiwa na matukio ya utoaji mimba kwenye nchi yenu, mimba zinapotolewa, damu ya kiumbe inakatiliwa, inamwagwa. Damu inapomwagika ardhini, iwe ni damu ya kwenye mimba iliyotolewa au iwe ni damu ya mtu aliyeuawa au ya vifo vya ajali vya aina yoyote ile, ni mradi ni damu imemwagika. Ile damu inapomwagika ardhini inaachilia kilio mbele za Mungu. Na ndio maana ukija kwenye Mwanzo 4:8-12 unaona Kaini anapomuua Abili, Mungu anamwambia Kaini, damu ya ndugu yako inanililia ardhini. Ina maana ya kwamba damu inapomwagwa kwenye ardhi inamlilia Mungu, na ikimlilia Mungu, kinachofuata ardhi ya eneo hiyo inapokea laana inayozuia uzalishaji wa mazao. Na ndio maana Mungu alimwambia Kaini, kwa sababu ya damu iliyomwagika ya ndugu yako ardhini, umelaaniwa wewe na ardhi iliyofumbua kinywa chake ikaipokea damu. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao. Kwa hiyo unapoona kwenye nchi yenu damu zinamwagika, watu wanatoa mimba, moja kwa moja uwe na uhakika ardhi ya nchi yenu hata mtakapoilima haiwezi kutoa mazao, kwa sababu kuna damu inalia kisasi kwenye hiyo ardhi. Na ndio maana ukiona nchi yenu imeunda sheria ya kusapoti utoaji mimba, uwe na uhakika wamefungua mlango wa njaa. Ukiona nchi yenu kuna ajali za mara kwa mara na hakuna mtu anasimama kuomba toba kwa ajili hiyo, uwe na uhakika zile damu zinazomwagika zinafungulia njaa kwenye nchi yenu. Kwa kitachofuata, mvua itapungua. Kwa nini? Damu inalia ardhini. Korobo shakarabaseke. Ngoja nikuonyeshe mfano wa dhambi nyingine ambayo inamwaga damu ardhini na inasababisha mvua ikosekane na pawe na njaa, na ndio imepelekea mpaka nchi zetu kwa sasa njaa imekuwa kubwa. Umwagaji wa machozi, umwagaji wa machozi inaweza ikawa kwa kulilia haki uliodhulumiwa au kwa jambo lolote lile baya ulilofanyiwa kinyume na Mungu na ukatoa machozi. Umwagaji wa machozi. Ukiona kwenye nchi yako kuna hali za watu kuishi kwa kulalamikia mifumo ya nchi au kuna haki za wanyonge.